Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya leo, ikiwa tunasherehekea sherehe ya fumbo la Utatu Mtakatifu. Ndugu wapendwa, leo ni sherehe ya upendo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kwetu sisi binadamu. Hivyo leo tuombe neema ya kuupenda Utatu Mtakatifu na kuwa na umoja kama wao walivyo na umoja. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 4b hadi ya 6 na aya ya 8 hadi ya 9. Na somo letu la pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 11 hadi ya 14. Na somo letu la Injili, Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16 hadi ya 18. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako ee Bwana. Yohane sura ya 3 aya ya 16 hadi ya 18. Yesu alimwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza, nafsi ya kwanza ya Utatu Mtakatifu inajidhihirisha, yaani Mungu Baba. Katika somo la kwanza, Mungu anajitangaza na kujieleza mwenyewe kwa Musa kama Mungu mwenye huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Musa baada ya kusikia hayo kutoka kwa Mungu mwenyewe alimsujudia na kumwomba ashuke na wasamehe watu wake uovu wao, kwani ni watu wenye shingo ngumu. Mungu daima huwatunza watu wake hata kama wana shingo ngumu, kwani tabia yake ya upole, huruma na upendo haibadiliki. Katika Agano la Kale, nafsi ya kwanza ya Utatu Mtakatifu ambaye ni Mungu Baba alijidhihirisha yeye mwenyewe. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili, nafsi mbili za Utatu Mtakatifu zinadhihirika, yaani Mungu Baba na Mungu Mwana. Katika Agano Jipya, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu ambaye ni Mungu Mwana ndio ilimdhihirisha Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Katika somo la Injili, Yesu anamweleza Nikodemo juu ya upendo wa Mungu Baba wa kumtuma mwanaye ili kuukomboa ulimwengu. Upendo wa Mungu Baba umetekelezwa na Yesu Kristo. Hivyo, ili tuweze kujishikamanisha katika pendo la Utatu Mtakatifu, kuna jambo moja ambalo tunapaswa kuzingatia. Yesu alimweleza Nikodemo katika aya zilizotangulia, Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 3. Jambo hilo ni kuzaliwa mara ya pili, yaani ubatizo. Katika ubatizo, kwanza mtu anakiri kuwa ni mwenye dhambi. Pili, anatubu dhambi. Tatu, anamwamini Yesu na kumpokea. Nne, anasamehewa dhambi na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Baada ya ubatizo, mbatizwa huyu anapaswa kuishi kama mtoto wa Mungu, na hapo ndipo mbatizwa atakuwa amejishikamanisha katika pendo la Mungu. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Paulo anadhihirisha nafsi zote tatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Somo la pili ni hitimisho ya barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto. Hivyo anahitimisha na kuaga. Anapohitimisha kuna mambo ya msingi ambayo anayakazia kwamba watimilike, wafarijike, wanie mamoja, maana yake wapendane, wasaidiane na wasigombane, wakae katika amani ya Mungu. Wasalimiane kwa busu takatifu. Busu ilikuwa ni kielelezo cha upatanisho katika dini ya Kiyahudi. Hivyo Paulo anatamadunisha na kuwa kitu cha Kikristo na anaongezea neno busu takatifu. Paulo anamalizia barua yake kwa kuutaja Utatu Mtakatifu ambao ni chanzo cha neema zote, chanzo cha upendo na huruma, chanzo cha umoja na mshikamano, chanzo cha amani, chanzo cha faraja na matumaini yote, chanzo cha yote aliyofundisha. Maneno hayo ndiyo tunayotumia kusalimiana mwanzoni mwa ibada ya misa takatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Salamu hii ni salamu ya baraka, amani, upendo, matumaini na furaha kutoka kwa Utatu Mtakatifu. Ndugu wapendwa, kupitia sherehe na masomo yetu ya leo tutajifunza na kutafakari mafundisho sita.
Kwanza, sababu ya sherehe ya Utatu Mtakatifu kusherehekewa Jumapili ya leo. Pili, kwa nini Utatu Mtakatifu ni fumbo? Tatu, baadhi ya mifano inayotumika kuelezea fumbo la Utatu Mtakatifu. Nne, namna Utatu Mtakatifu walivyokuwepo tangu mwanzo na walivyoshirikiana katika uumbaji na ukombozi. Tano, Utatu Mtakatifu ni sherehe ya nini hasa? Sita, namna tunavyokiri na kuudhihirisha Utatu Mtakatifu. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni sababu ya sherehe ya Utatu Mtakatifu kusherehekewa siku hii ya leo. Sherehe hii inasherehekewa leo baada ya fumbo la Utatu Mtakatifu kujidhihirisha kwetu katika nafsi zote tatu katika sherehe zote zilizopita. Katika sherehe ya Noeli tulisherehekea upendo wa Mungu Baba wa kumtuma mwanaye wa pekee aje kutukomboa, yaani nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Mwana kuchukua mwili, umwilisho. Pasaka. Katika sherehe ya Pasaka tulisherehekea kukombolewa kwetu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Pentekoste. Katika sherehe ya Pentekoste tumesherehekea kushuka kwa nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliwashukia mitume ili kuwaimarisha na kuwatia nguvu katika utume, na ndipo kanisa lilianza rasmi. Hivyo tunasherehekea leo sherehe ya Utatu Mtakatifu ni baada ya fumbo la Utatu Mtakatifu kujidhihirisha kwetu katika nafsi tatu. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni kwa nini Utatu Mtakatifu ni fumbo. Tunaita fumbo kwa sababu akili zetu haziwezi kuelewa kikamilifu. Hivyo tunapaswa kutanguliza zaidi imani kuliko akili. Tukitanguliza zaidi akili, kuna hatari ya kulikufuru fumbo la Utatu Mtakatifu. Wanafunzi wa Yesu pamoja na kukaa na Yesu mwenyewe kwa muda wa miaka 3, lakini bado mpaka Yesu anapaa hawakulielewa kiukamilifu fumbo la Utatu Mtakatifu. Ndiyo maana Filipo alisema, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akajibu akasema, muda mwingi hivi nimekaa kwenu, Filipo, nawe je, hujanitambua? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Sasa wasemaje utuonyeshe Baba? Je, usadiki ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Maneno ninayowaambia mimi siyasemi kwa amri yangu, lakini Baba akae ndani yangu azitenda kazi zake. Mnisadiki ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kama sivyo, sadikini walao kwa sababu ya kazi zilizotendeka. Injili ya Yohane sura ya 14 aya 8 hadi ya 12. Fumbo hili tutalielewa kiukamilifu tutakapofika mbinguni na kushuhudia Yesu yu ndani ya Baba na Baba yu ndani yake. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari ni baadhi ya mifano inayotumika kuelezea fumbo la Utatu Mtakatifu. Kwa kuwa Utatu Mtakatifu ni fumbo, ndio maana wanateolojia mbalimbali wametumia mifano mbalimbali ili kuweza kuelezea fumbo la Utatu Mtakatifu. Kitu chochote ambacho ni kigumu, mifano mbalimbali hutumika kuweza kuelezea. Hivyo fumbo la Utatu Mtakatifu limefananishwa na moto unaowaka baada ya kuweka kuni tatu pamoja. Pamoja na kwamba kuna kuni tatu, lakini moto ni mmoja. Hii inamaanisha kwamba kuna Mungu mmoja ila nafsi tatu. Zile kuni tatu ni kama nafsi tatu na ule moto unaowaka ni kama Mungu mmoja. Mfano wa meko zetu za mafiga. Jiko linakuwa moja ijapokuwa huwapo mafiga matatu. Mafiga yale matatu hayafanyi meko tatu, bali jiko moja ambalo hushikilia chombo chochote kinachoinjikwa juu yake katika kona tatu zenye utendaji na umuhimu sawa. Mfano wa mti. Mti ni mmoja lakini una mizizi, una matawi na matunda. Mizizi inafananishwa na Mungu Baba, matawi yanafananishwa na Mungu Mwana na matunda yanafananishwa na Mungu Roho Mtakatifu. Mfano wa maji. Mungu Baba ni kama chemchemi, Mungu Mwana ni kama mto unaopitisha maji na Mungu Roho Mtakatifu ni kama bahari. Mfano wa rula yenye pembe tatu. Rula ina pembe tatu lakini ni rula moja, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ukitoa pembe moja haitwi tena rula ya pembe tatu. Rula ina pembe tatu lakini ina muunganiko. Mfano wa jua. Mungu Baba ni kama jua na Mungu Mwana ni kama miale na Mungu Roho Mtakatifu ni kama joto. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalotafakari ni namna Utatu Mtakatifu ulivyokuwapo tangu mwanzo na walivyoshirikiana katika uumbaji na ukombozi. Ndugu wapendwa, nafsi zote hizi tatu zimekuwapo tangu mwanzo na wamefanya kazi pamoja kwa kushirikiana kuanzia uumbaji hadi ukombozi.
Uumbaji, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26. Ndugu wapendwa, nafsi zote tatu zilikuwapo tangu mwanzo na wameshirikiana katika uumbaji. Ndio maana wakati wa uumbaji wa mwanadamu Mungu alisema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26. Sentensi hii ipo katika wingi. Inamaanisha kuna uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wote wameshirikiana katika kazi ya uumbaji. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Inamaanisha kwamba wameshirikiana katika kazi ya uumbaji. Na Mungu Baba katika utatu wao anawaalika washirikiane katika kumuumba mwanadamu. Tumesikia Mungu asemi na nimfanye mtu kwa sura na mfano wangu, bali anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Maana yake sentensi hii ipo katika wingi. Mungu Baba alikuwa anaushirikisha Utatu Mtakatifu kwamba washirikiane katika kumuumba mwanadamu kama alivyoshirikiana kuumba vitu vingine. Umwilisho, Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 hadi ya 38. Kuzaliwa kwa Yesu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, nafsi zote tatu zimehusika. Mungu Baba alimtuma malaika Gabrieli kumpasha habari Bikira Maria kuwa atakuwa mama wa Mungu, mama wa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Pia malaika Gabrieli alimwambia nguvu za Roho Mtakatifu zitakujia. Hivyo nafsi zote tatu zinahusika katika fumbo la umwilisho. Ubatizo wa Yesu. Injili ya Marko sura ya kwanza aya 7 hadi ya 11, Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17 na Injili ya Luka sura ya 3 aya 21 hadi ya 22 zinaelezea. Katika ubatizo wa Yesu nafsi zote tatu zimehusika. Baada ya ubatizo wa Yesu, sauti ya Mungu Baba ilisikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikieni yeye. Na Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa hua. Hivyo nasi tunapobatizwa, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu hushuka kuthibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, nao utatu hufanya makao kwetu. Utume wa Yesu. Katika utume wa Yesu, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu daima walikuwa pamoja. Yesu mwenyewe alisema, Roho ya Bwana i juu yangu. Yesu Kristo kabla ya kufanya jambo lolote alimshirikisha Mungu, alisali kwanza. Kabla ya utume aliongozwa na Roho Mtakatifu hadi jangwani ili kufunga. Kabla ya kuchagua mitume alisali. Kabla hajafanya muujiza wa kuongeza mikate alisali. Kabla ya kumfufua Lazaro alisali kwanza. Wakati wa mateso alisali. Kabla ya kuponya watu alisali. Kama Yesu mwana wa Mungu alikuwa akisali, nasi tunapaswa kumshirikisha Mungu mambo yetu. Pia kubadilika sura kwa Yesu, Utatu Mtakatifu ulikuwepo. Kifo, fufuko na kupaa. Hata katika mateso ya Yesu, nafsi zote tatu zilikuwa pamoja. Ndiyo maana Mungu Baba alimtuma malaika kule Getsemani ili kumuimarisha. Mungu Baba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua kutoka wafu. Hivyo katika matukio yote nafsi zote tatu zilikuwa pamoja katika uumbaji na katika kumkomboa mwanadamu. Yesu anadhihirisha uwepo wa Utatu. Yesu mwenyewe katika mafundisho yake alidhihirisha uwepo wa Utatu Mtakatifu. Injili ya Yohane sura ya 14 aya 9 hadi ya 11. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Injili ya Yohane sura ya 14 aya 25 hadi 26. Injili ya Yohane sura ya 14 aya 23. Nasi tutakuja na kufanya makao. Na pia katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 19 Yesu alisema, nendeni mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, fundisho la tano tunalolitafakari ni sherehe ya Utatu Mtakatifu. Tunasherehekea nini hasa? Kwanza tunasherehekea upendo wa Mungu Baba katika Utatu. Katika somo la Injili, Yesu anadhihirisha upendo wa Mungu Baba kwetu kwa kumwambia Nikodemo, namna hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi kumtoa mwanaye wa pekee ili aje kuukomboa ulimwengu na sio kuhukumu. Hivyo Mungu Baba yupo kwa ajili yetu. Mungu Mwana yupo kwa ajili yetu. Alishuka kutoka mbinguni, aliteseka na kufa kwa ajili yetu. Mungu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu, kutufariji, kututakasa, kutuongoza. Viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu vipo kwa ajili yetu. Malaika wapo kwa ajili yetu. Wanyama wapo kwa ajili yetu. Vyakula vipo kwa ajili yetu. Kanisa lipo kwa ajili yetu. Sakramenti zote zipo kwa ajili yetu. Visakramenti vipo kwa ajili yetu. Maji ya baraka, rozari, vyote vipo kwa ajili yetu.
Mapadre wapo kwa ajili yetu, makatekista wapo kwa ajili yetu, viongozi wa serikali wapo kwa ajili yetu. Hivyo mwanadamu amezungukwa na ulinzi kila mahali, ana nyenzo zote za kuwa mtakatifu, nyenzo zote za kufika mbinguni anazo. Je, tunauona huo upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu? Pili, tunasherehekea huruma na msamaha wa Mungu katika Utatu. Katika somo la kwanza, Mungu yeye mwenyewe anadhihirisha huruma yake, kwamba yeye si mwingi wa hasira bali ni mwingi wa rehema. Huruma ya Mungu haina mipaka. Pia huruma ya Mungu ilidhihirishwa na Yesu Kristo, namna alivyokuwa na huruma kwa wadhambi na kusamehe, mfano mwanamke mzinzi, namna alivyokuwa na huruma kwa wahitaji na kuwasaidia, namna alivyotuonea huruma akakubali kuteseka na kufa kwa ajili yetu. Uwepo wa Roho Mtakatifu anayetufariji na kututakasa ni huruma ya Mungu kwetu. Hivyo sherehe ya Utatu ni sherehe ya huruma ya Mungu kwetu sisi binadamu. Unyenyekevu wa Mungu. Ndugu wapendwa, sherehe ya Utatu Mtakatifu ni sherehe ya unyenyekevu wa Mungu. Yesu kukubali kushuka na kuchukua mwili wa kibinadamu ili atukomboe ni unyenyekevu mkubwa. Kukubali kutukanwa, kupewa mashtaka ya uongo, kukubali kuonewa, kukubali kupigwa mijeledi, kukubali kudhihakiwa, kukubali kuvuliwa nguo na viumbe alivyoviumba, kukubali kuficha umungu na mamlaka, kukubali kufa kifo cha aibu ni unyenyekevu mkubwa usioelezeka. Ni sherehe ya uvumilivu wa Mungu. Mara nyingi tumemkosea Mungu, tumemtukana Mungu, tumemdharau Mungu, tumeshindwa kuwa watiifu kwake, tumekuwa na kiburi kwake, tumekuwa na shingo ngumu, lakini Mungu hajatuadhibu kwa wakati. Mungu ametuvumilia na kuendelea kutupatia muda wa nyongeza wa kutubu na kubadilika. Ndugu wapendwa, Utatu Mtakatifu ni sherehe ya wokovu, kwani nafsi zote tatu zimedhihirika na zinaendelea kushiriki katika kutukomboa sisi wanadamu. Nasi tunaposherehekea sherehe hii, tuombe neema ya kushiriki katika kuendeleza kazi ya ukombozi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Tushiriki katika kuwaombea na kuwashauri waliorudi nyuma kiimani. Ndugu wapendwa, sherehe ya Utatu Mtakatifu ni sherehe ya umoja na ushirikiano. Tunatafakari uhusiano wa ndani wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wao ni wamoja, walishirikiana kwa kila jambo katika uumbaji na ukombozi. Je, sisi tunashirikishana katika mambo yote? Je, katika malezi baba na mama wanashirikiana wote? Je, katika maamuzi fulani mnashirikiana wote? Je, katika maisha ya jumuiya au ya ndoa mnapendana na kushirikiana? Je, mmoja akiumwa au akipatwa na shida fulani, je, mwingine anahuzunika naye au anashangilia? Mmoja akifurahi na kushirikisha furaha yake, je, wote mnafurahi? Utatu haujawahi gombana kwa sababu wanashirikiana kwa kila jambo. Mwana hawezi fanya jambo fulani pasipo Baba. Wao wameunganishwa na kifungo cha upendo. Je, sisi katika familia na jumuiya zetu, nini kinatuunganisha? Je, ni mali? Kama mali, ipo siku zaweza kuisha. Nasi upendo unapaswa kutuunganisha daima. Ndugu wapendwa, fundisho la sita tunalotafakari ni namna tunavyokiri na kudhihirisha Utatu Mtakatifu. Tunakiri na kudhihirisha Utatu Mtakatifu katika sala, ishara ya msalaba. Katika ishara ya msalaba tunamsalimu, tunautukuza Utatu, tunaushukuru Utatu, tunauheshimu Utatu, tunaomba baraka kwa Utatu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika sala hii tunauheshimu Utatu Mtakatifu. Katika sala na sadiki hukiri fumbo la Utatu. Misa takatifu hukiri fumbo la Utatu. Utatu Mtakatifu unadhihirika kwetu pale tunapokuwa na upendo na huruma. Watu wanapoona huruma na upendo wa Mungu kupitia kwetu, pale tunapowajali na kuwasaidia wahitaji. Hivyo ndugu zangu, tunaposherehekea sherehe ya Utatu Mtakatifu, tuombe neema ya kuwa na mshikamano na umoja kama Utatu Mtakatifu, kama maisha ya ndoa, familia, jumuiya, jamii na nchi kwa ujumla. Tukiwa na umoja, mshikamano, maisha yetu katika ndoa, familia, jumuiya, jamii na nchi kwa ujumla yatakuwa ni ya furaha, amani na upendo. Na hapo tutakuwa tunadhihirisha upendo, umoja, uelewano na mshikamano wa Utatu Mtakatifu. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea